Nilifanya interview na Baba Angela kuhusiana na ile issue ya kwamba amezinguana na mke wake Mama Angela na sasa hivi yupo kwenye mtoto mkali huyu mnayemuona hapa Fei Momo. Ndo mwanamke wake ambaye yuko naye sasa hivi, na tunaona kila siku zawadi nyingi sana zinaletwa. Na Baba Angela si mnafiki, yeye alifunguka ukweli wake, kwa nini amemchukua Fei Momo licha ya kwamba alikuwa rafiki wa mke wake Mama Angela, yeye ajali, sasa hivi kaona moyo wake hapa ndo umetulia. Sasa nimeamua nizungumze na Fei naye mwenyewe aweze kutuambia kuhusiana na hichi ambacho kinaendelea mitandaoni, lakini vile vile atazungumzia career yake kwa sababu pia ni mchekeshaji, ni mwigizaji na anafanya vizuri sana. Fei, mambo vipi?
Poa, mambo?
Fresh, uko poa?
Me I'm good.
Kweli umependeza sana.
Yeah.
Ni tangu umekuwa na Baba Angela umebadilika.
Asante, ananihudumia vizuri.
Hongera sana, lakini pole kwa kuonekana msaliti, kwa sababu ni kama umesaliti rafiki yako hivi.
Mimi? Mi sija msaliti.
Kweli.
Maana msaliti ni yule mtu ambaye anamwibia mtu au anamfanyia mtu dhuluma. Lakini mimi sijadhulumu.
Si inaonekana kama umemwibia rafiki yako kwamba mume alikuwa rafiki yako, baadaye akamwacha mke wake na watoto amekuja kwako.
Kumbe inaonekana lakini hauna ushahidi. Yaani ni inaonekana lakini hakuna ushahidi.
Okay.
Kama mimi nimemuiba mume wa mtu au nimechukua mume wa mtu, ushahidi wote uko wapi? Kwa sababu mtu anakuwa anazungumza ajui ambao ukweli uko ndani yetu, na ndio maana mimi nimeamua tu kunyamaza.
Okay. Lakini kweli wewe na Baba Angela sasa hivi penzi ni la moto.
Yeah, si ni wapenzi.
Na Mama Angela ni kweli alikuwa rafiki yako kitambo?
Manjera hajawahi kuwa rafiki yangu.
Hajawahi? Hata wa mbali?
Mimi nilikuwa na urafiki na mume mpenzi wangu sasa hivi ambaye alikuwa ni mwanaume wake, lakini mimi ndo nilikuwa rafiki. Yaani mimi nimemjua yeye kupitia mwanaume wake.
Okay.
Kwa hiyo mimi urafiki umeanza kwa mumewe, lakini sio kwa nanili, kwa yeye mimi hakuwa rafiki yangu.
Okay.
Ila mpenzi wangu huyu wa sasa hivi ndo alikuwa rafiki yangu.
Ndo alikuwa rafiki yako. Kwa hiyo wewe pia ulianza kujuana na Mama Angela kupitia Baba Angela.
Yeah, mimi Mama Angela nimemjua kutokana na Baba Angela. Yaani Baba Angela ndo kanifanya nimjue Mama Angela.
Okay. Mpaka sasa nadhani unakutana na video clip ambazo Mama Angela anaposti kupitia ukurasa wake wa Instagram, na zingine anakumention kabisa, anakuita kwa majina yako, analia, anafanya nini. Kama mwanamke unajisikiaje unapoona zile video?
Mi nataka tu aendelee kulia hivyo hivyo ili hata next time akipata mpenzi mwingine huko ajifunze jinsi ya kuishi na mwanaume.
Unasema?
Nataka aendelee kulia hivyo hivyo anavyolia, alie mtandaoni huko, si ameamua kulia mtandaoni, aendelee tu kulia ili siku nyingine ajifunze kuwa hata kama akipata mwanaume mwingine, maana huyo mwanaume wangu sasa hivi siwezi kumwachilia.
Ndio.
Kwa hiyo akipata mwanaume huko mwingine huko ajue jinsi ya kuishi naye vizuri.
Wewe kuna namna ambavyo Baba Angela alikuwa anateswa na Mama Angela, wewe ulikuwa unaona kipindi hicho upo karibu nao?
Siwezi kuzungumzia sana kwa sababu ya sasa hivi mimi ni mpenzi wangu, nisije nikaonekana naongea kwa sababu mpenzi wangu, lakini mi nilikuwa naona ni wana mahusiano, lakini ni kama vile tu yani sijui nizungumzieje.
Kama vita.
Sisemi sana.
Ila ulikuwa unamtamani Baba Angela kipindi yuko na Mama Angela.
Hapana.
Sasa kuja kwenu kuanza mahusiano kulianzaje sasa?
Unajua mapenzi huwa yanakuja automatically. Yaani yeye mwenyewe ndo ameanza kunipenda mimi, why not mimi nikatae? Na mimi nikampa upendo. Upendo sikugawa ni bure.
Ndio. Kwa hiyo ulimchukua mume wake na ujali kama atalia, kama atazimia, wewe ujali.
Nikampa. Sijamchukua jamani, narudia tena. Sijamchukua mume wa mtu. Mimi mume wake huyo si ndo mpenzi wangu sasa hivi. Sijamuiba, ila mimi niliona kama vile tu yuko single, ndo maana nikaamua kuwa naye mimi jamani. Kwa hiyo mimi sijachukua mume wa mtu. Hata yeye mwenyewe mkija mkamuuliza atasema ukweli, lakini mimi sijachukua mume wa mtu.
Okay.
Huyu mpenzi wangu ni wa kwangu, kwa hiyo mimi sijamchukua. Yaani mimi nimemkuta kama tu mtu ambaye ana mahusiano.
Ndio maana nikamchukua nikamweka. Na sijamchukua, yeye ndo kanitaka mimi.
Sawa.
Umeelewa?
Zawadi nyingi sana unapewa na tunaona unafurahi sana. Vipi, unadhani kwamba huyu ndo atakuwa wakufa na kuzikana?
Tumwachie Mwenyezi Mungu ndo anayejua.
Kweli.
Kwa sababu mimi naweza nikasema kufa na kuzikana. Tukafa wote atatuzika nani?
Kweli.
Tukafa wote kwa siku moja, nani atatuzika? Ina maana sio kufa na kuzikana, ila Mwenyezi Mungu ndo anajua sisi tutafika wapi, tutaishia wapi.
Ndio.
Yaani mimi nipo tu nampenda, ananipenda, tunapendana, lakini Mungu ndo anajua.
Okay.
Yaani mimi siwezi kusema, yani siwezi kusemea nafsi, na Mungu ndo anayejua. Yaani Mwenyezi Mungu yeye ndo ameamua kutukutanisha na yeye ndo ataamua mwisho wake utakuwaje. Mimi sijui lakini.
Okay. Hivi unajua ni nini ambacho kilimfanya Baba Angela akupende sana?
Labda ni kumheshimu ndio kitu ambacho, afu kitu kingine namsikiliza.
Lakini kuna kingine ambacho alisema yeye mwenyewe na amekuwa akiandika hata kwenye posti zake. Umewahi kukisoma?
Hicho sijui Big Nyash. Bibi wangu si unajua mchekeshaji, sometimes huwa anaongea tu ili mradi watu wafurahi. Lakini pia of course Mwenyezi Mungu kanijalia mashallah, alhamdulillah.
Okay. Unaona changamoto gani kuishi na mume mlevi?
Mimi sioni changamoto yoyote. Yaani yeye kama anakunywa pombe huko anywe, akirudi nyumbani as long anarudi tunaendelea maisha. Hamna kitu ambacho kinabadilika na bado ananifanyia vile vitu ambavyo mimi nataka. Anaona tu sawa.
Okay. Okay. Ni nini ambacho sasa hivi unaweza kumwambia binti ambaye ni wa eji kama yako?
Kitu ambacho naweza nikamwambia binti wa age kama yangu, cha kwanza anatakiwa awe na akili ya kujitambua yeye ni nani. Kitu kingine, yuko kwenye mazingira ya namna gani anatakiwa akabiliane nayo na aweze kuyashinda na aweze kuyaishi maisha yake yeye. Na pia kitu kingine naweza kumshauri ni aishi yeye, asiishi maisha ya mtu mwingine.
Okay.
Akiishi yeye atafaulu. Lakini akiishi kwa sababu mtu mwingine anaishi hivi, ndipo atakapofeli. Na kitu kingine, apambane, akomae, maisha hayategemei ndugu, shangazi, nani, maisha yanamtaka yeye mwenyewe.
Sawa. Hivi mlimalizana na ule mwenzio yule kwenye ile issue yenu mitandaoni ile ya miezi ile?
Nani?
Jina ule.
Ndo nani?
Umjui jina?
Hapana, simjui.
Umjui kabisa?
Simjui.
Kweli?
Jina ni nani? Mbona unanichanganya?
Si mdada fulani hivi mliwahi kurushiana maneno mitandaoni kuhusu masuala anayoyafanya nini, kutikisa tikisa nyashi ovyo na nini, kama ilikukera hivyo ukaweka comment akaja kujibu kwa jazba kubwa, umkumbuki?
Hapana, simkumbuki. Labda tu ilitokea tu nimecomment labda kwenye page ya mtu sijui, labda tu kwa feelings zangu labda nilikutana na clip.
Okay.
Unajua mimi sometimes na comment hata kwa Zuchu, kwa nani, na comment tu the way ninavyojisikia kucomment. Labda nilikuwa tu nimepita kama shabiki.
Okay.
Lakini simfahamu, sorry.
Okay. Sifa tatu kuu ambazo bebi wako anazo ambazo huzioni kwa wanaume wote au hujawahi kuziona kwa mwanaume mwingine ni sifa zipi? Tatu za bebi wako.
Cha kwanza, bibi wangu sifa ambayo ya kwanza anayo, yani ni ngumu kupata sehemu nyingine, ni furaha.
Okay.
Yani ni uwezo ukakaa eti kuanzia, yani hata kama mmegombana lazima tu atakufanya ufurahi. Na wakati wanaume wengi yani akikaa yani ule mimi ndo mwanaume, mimi ndo mwanaume, si unajua eh?
Ndio.
Sasa mwanaume wangu hana ile umimi. Yani ana ile anakuelekeza. Hivyo akikuelekeza ukiwa unaeleweka mnaishi. Na kitu kingine ninachompendea mwanaume wangu ni ana misimamo ya kiume.
Sawa.
Yaani hiki sitaki, sitaki.
Sawa.
Na anapenda yani, sijui nikuelezeje yani da. Nashindwa kumuelezea.
Yuko vizuri lakini.
Sana. Sana.
Show jukwani uko sawa? Maana wanasemaga walevi wengi kama azimazima hivi.
Amna, mwanaume wangu ni mwanaume.
Okay. Kweli kabisa.
Yeah, kweli.
Okay. Unadhani kwamba maisha ya Feimomo wa zamani na Feimomo wa sasa ambaye sasa hivi kidogo anaonekana amekuwa na ustaa fulani hivi watu wanamjua, yana utofauti gani hasa?
Mino yana tofauti. Wewe mwenyewe si unaona kipindi cha zamani na cha sasa hivi, huoni kama kuna tofauti? Yana tofauti jamani.
Okay. Neno moja kwa Watanzania, mashabiki zako ambao wanapenda kukutazama, unawaambia nini?
Mimi ninachowaambia mashabiki zangu wanisikilize mimi. Kama wananipenda waendelee kunipenda na kunisapoti. Najua na mashabiki zangu ambao wananikubali. Na mimi pia nakubali na naona support yenu mnavyonisapoti. Kitu kingine msichoke, msinichoke. Yaani mimi kwenu mimi si chochote.
Sawa.
Nawasikiliza mashabiki zangu mnataka nini? Na mimi ndo nitakachokifanya. Kitu kingine nawapenda sana. Msiache kusubscribe kwenye channel zangu huko kwenye mitandao yangu, msiache kunifollow mnaonitazama hapa. Kwa hiyo ni support kijana wenu.
Na kwa wale fei watakaosema toka huko wewe umechukua mme wa mtu, unawaambia nini?
Na hao pia hata kipindi wanaanzisha mahusiano, hakuna mtu ambaye ameanzisha mahusiano ya karne hii kwamba yasiwe na lawama.
Sawa.
Hakuna mwanaume wa mtu duniani. Mwanaume ni peke yake, yani hakuna mwanaume wa mtu. Mwanaume ndo anaamua kuwa wa mtu au sio wa mtu. Ila hakuna mwanaume wa mtu. Kitu kingine msinitukane sana, nitukaneni tu kidogo.
Basi Fei, mimi nikushukuru sana.
Aya, asante sana.
Haya.